Kaangusha huyu, si walimwangusha Kasongo, walimwangusha mpaka unajua, ukishatoa baraza la mawaziri, this country is bigger than Ruto, is bigger than Raila Odinga.
Guys, Raila Odinga lazima exit a broad-based government. Without that, Raila Odinga ataendelea kupokea kivumbi kama yenye anapokea siku ya leo. Raila Odinga amekuwa lectured na member of parliament pale kwamba why is it that umeingia ndani ya serikali na mambo kama haya yameanza kutokea, na Raila Odinga ameketi, watu wangu. Why is it that William Ruto anaendelea na mambo maovu na ulituambia kwamba ukiingia ndani ya serikali utafanya nini? Utarectify kila kitu. Wakati ambapo Edwin Sifuna alikuwa anasoma agreement ya Raila Amolo Odinga and William Ruto, kumbuka ama jamaa walitupromise vitu vingi pale na hatuoni anything kibadilika, ndo mambo yanakuwa worse. Extrajudicial killings zimekuwa too high and Raila Odinga anakuwa lectured kwamba mambo ya BBC documentary imeshakuwa released. Raila Odinga hajaongea anything. Hawa vijana wa filmmakers wamekuwa arrested yesterday. Raila Odinga hajaongea chochote, kumaanisha na support William Ruto, na Kenya inaendelea kusink. Hey, Raila Odinga lazima ata exit broad based government, believe me or not, na itafika 2026 Raila Odinga anaenda kuchomoka haraka iwezekanavyo ili kupata legacy kutoka kwa Wakenya, because saizi unaona kila mahali watu wameanza kukataa Raila Odinga, na usahau ya kwamba hii ni timu yake inasema ya kwamba sisi hatuogopi Raila Odinga na hatuogopi William Ruto, and Raila Odinga amekaa pale. Even if ulitupatia ticket ya ODM, sisi hatujali. Kama Wakenya wanataka kutuelect, watatuelect for another term, lakini sio eti lazima tukue ndani ya ODM party, bali lazima tuseme ukweli. So kumechemka watu wangu. Raila Odinga naona kivumbi pale. So ensure ume like video ili YouTube waweze ku recommend watu wengi waweze kupata hii video, watu wangu. Kwa hivyo guys, nimekuwa nikikwambia hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe, nimekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive. Without wasting time, nataka usikize jinsi ambavyo mambo yaliwako upande wa Homa Bay. Hawa ni member of parliament wa ODM lecturing Raila Amolo Odinga. Unaona watu wangu? And the same same to William Samoei Arap Ruto. Sikiza mambo.
Watu wanasema ati oh, mwanasiasa akikufa ndio tunapiga kelele. Sio mwanasiasa, binadamu yoyote akikufa tutapiga kelele. Na huyu sio binadamu ya kawaida, huyu ni kiongozi ambaye amechaguliwa na watu, na anauliwa tu kama kuku hapo kando ya barabara. We are not going to take this one lying down. We will not accept. Hatutakubali hii kabisa. I am telling them we want to know kwa nini Ong'ondo Were aliuliwa. Tunajua Ong'ondo Were aliuliwa kwa sababu ya siasa. Hiyo tunajua, hiyo sio siri. That is not a secret. But we want to know who did it na kwa nini amefanya. Tumeelewana? Mheshimiwa Wanga, pole sana. I know how close Ong'ondo Were was to you. Na mimi unajua ni alikuwa rafiki yangu. Mimi najua. Mimi wakati tumeungana na Millie juzi, wakati tumepata nafasi ya kupatia cheo wabunge wenzetu, tulifanya Ong'ondo Were akuwe vice chairman ya committee ya parliament. Mimi nimeuliza yeye, Ong'ondo Were ameniambia hii committee ndio inaajiri watu wafanye kazi ya serikali. Nataka niandike watu yangu kazi. That's what he told me. Kabla hata hajafanya kazi amekuwa vice painful, na huyu ni mwanachama wetu, ni kiongozi wetu. We will not sleep mpaka tujue na tueleze watu ya Kasipul ni nani ameua Ong'ondo Were. Tunataka kujua. Yes. Sasa mimi kwa kumalizia, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Migori, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Suna East, na hapa Chama chetu ni OD. Kama unafikiri unaweza maliza ODM kwa kuua Ong'ondo Were, umeenda kwa barabara mbaya. Kuna Ong'ondo Were 50, 100, 2,000, 10,000, 100,000 wako hapa Kasipul. Mimi I'm really, mimi nanyamaza tu, but I'm really nimesikia uchungu kwa sababu mambo imefanyikia Ong'ondo Were inaweza fanyikia mbunge yeyote. Usifikiri hiyo ni unatembea na tumbo kubwa na kifua mbele hapa ndani ya town. You can be Ong'ondo Were anytime. This must be brought, people who killed Ong'ondo Were must be brought to justice. If we are a country that has constitution, kama sisi ni nchi ambayo iko na katiba na sheria, lazima wale watu wameua Ong'ondo Were lazima waletwe kwa kizimbani. Mimi kwa kumalizia, tutasimama na nyinyi. We will stand with Kasipul people. Tutahakikisha ya kwamba mambo ambayo Ong'ondo Were alikuwa anafanya itaendelea mbele. Na nimeongea na party leader wetu leo asubuhi, ako ng'ambo. Mimi nimeongea naye kwa simu, amenipigia, amesema nilete rambirambi yake hapa. Na amesema yeye pia amehuzunika. Ong'ondo Were alikuwa rafiki yake na alikuwa mtu yake ya mkono, na atakuwa na sisi siku ya Friday hapa kusindikiza mjumbe wetu. Lakini yeye pia anasema lazima justice must be done. He wants to know us and what was the motive behind the killing of the member of. Na mtu asiseme tunatetea ati kwa sababu mwanasiasa amekufa. Hata wale wa raia wamekufa, we want to know why they were killed. But we want to know also why this man who was representing people, loved by the people, and who had the mandate of the people, why he was killed. Why? That question must be answered. Anyway, tutawachia hapo, tutapambana na tutahakikisha ya kwamba justice is done to the people of Kasipul and to the family of Mheshimiwa Ong'ondo Were, rafiki yangu ambaye alikuwa napenda sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mambo ya inclusivity, yani wa Kenya, uwe Mluya, uwe Mjaluo, uwe Mkalenjin, ujisikie Kenya ni ya kila mtu. Sio mambo ya shareholding, hiyo mambo iko hapo ndani. Sasa mimi unajua nimepewa kazi na Baba Raila Amolo Odinga kama deputy wake, kwamba ile mkataba ya mambo 10 ameniambia nikiamuka, hata kabla sijakunywa chai, hata kabla sijaoga, niangalie ile mkataba, niangalie ile mambo ambayo wametekeleza. Kama wametekeleza niweke tick, kama hawajatekeleza niweke X. Mimi nakwambia tangu anipe hiyo kazi, kila asubuhi nikiamuka nikiangalia mkataba naweka tu X, X, X. Lakini tuna imani hiyo mambo ambayo ni 10 serikali ya Kasongo itatekeleza, na ODM tutakuwa tumeenda mbele. Na hata angalia wale watu wanasema ati ODM imewacha. Sasa kama ODM imewacha, hawa jamaa umeona hata wameitisha hata maandamano hata moja? Hakuna. Tunaona wanaenda tu kanisa, wanaenda kanisa tu, wanatoka kanisa wanaongea. Lakini ODM sisi tukitaka kitu ifanyike, maandamano. Tukitaka mambo yetu iende mbele, tunaitisha mkutano kubwa, tunasema mambo. Au hata mkutano hata ya chief baraza hawawezi wakaitisha. Kwa hivyo Wakenya tuendelee kuamini Baba Raila Amolo Odinga, yeye ni mtetezi wa Wakenya na ataendelea kutetea Wakenya. Na hata vile naongea hivi, nimesikia sasa wale vijana ambao walitoa hiyo film ya BBC ya kuonyesha vile vijana wetu waliuawa kwa maandamano ya Gen Z. Ati sasa serikali ya Kenya Kwanza imeenda imeshika hawa vijana. Sisi kama chama cha ODM hatuungi mkono unyanyasaji wa watu ambao wana express themselves. Freedom of expression lazima iheshimiwe hapa Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, Sisi tunakuambia hao vijana, wachilia hao vijana, hawana makosa yoyote. Hao vijana walitoa tu documentary kupitia kwa shirika la BBC kuonyesha vile vijana wetu walikufa. If anything, inafaa wapewe zawadi kwa kuonyesha wazi mambo vile ilikuwa, si ndio? Kwa hivyo we don't support enzi za kitambo za KANU, kwa sababu tuko na katiba mpya. Kwa hivyo as ODM we are saying that is wrong and those people who have been arrested should be released unconditionally because they have not committed any crime by telling Kenyans the truth. In fact, the police should tell us more truth to what we have seen. Nikimalizia, mimi kama seneta wenyu, mimi nawafanyia kazi yenyu ile mlinipa ya kuwaletea.
Watu wakienda penye watu wanacheza ngoma, hajui hata kama anatukanwa, anaenda anaanza kucheza ngoma. Na Wakenya tunaanza kuwa watu kama hiyo. Watu wengi sana wamesema ya kwamba Baba Raila Amolo amesaliti nchi. Ati Baba Raila Amolo Odinga amesaliti Gen Z. Nataka kuwaeleza kwa sababu mimi nilikuwa pale wakati tulikuwa tunaamua tuchukue njia ambayo tumechukua. Ajenda ya Gen Z ilikuwa ajenda ya ODM. Na sisi ndio tulianza haya maandamano 2023. Lakini hawa vijana wetu wakaja wakaeleza wakaipeleka kiwango cha juu sana, na tulifurahia mpaka wakaangusha huyu. Si walimwangusha Kasongo? Walimwangusha mpaka, unajua ukishatoa baraza la mawaziri serikali imeanguka. Sasa ilikuwa imebaki Kasongo aende. Hiyo tu ndio ilibaki. Sasa tukajiuliza, hii sasa si tumefika? Lakini baba akajiuliza, akienda leo, Akienda leo, kesho Ruto aseme tu ya kwamba mimi nimeshindwa naenda, kesho tutakuwa katika hali gani? Kwa sababu watu ambao wako hapo wanasema sisi hatuna kiongozi, sisi hatuna chama. When you don't have a movement, you don't have an organization, you don't have leadership, unaweza kuwa na mpango. So tungekuwa na scenario tatu. Angeenda, alafu kulingana na katiba nani achukue? Deputy lake. Deputy wake ndio angechukua. Munge celebrate. Wamunyoro ndio angechukua. Hiyo ndio the reality ambayo ilikuwa. Ya pili, kama imetendeka katika nchi zingine, ingekuwa ni jeshi waseme ya kwamba sasa nyinyi civilians mmeshindwa, wacha tuendeze mpaka tutengeneze demokrasia ndio warudishie. Mngependa hali kama hiyo? Mngependa? Ya tatu ingekuwa sasa tunakuwa na vikundi vikundi, vigilantes, militia. So hapa Hamisi mngekuwa na yenu, Wamunyoro huko wanakuwa na yao, kila mahali tumeona hiyo, si hapa nini tumeona Somalia, hapa South Sudan hata wakati huu kuna sijui SPLM in government, in opposition, unakuta vice president amefungiwa kwa nyumba and so on. That was not very far from us kama Wakenya.
Ndio baba akasema ya kwamba katika ibara ya kwanza katika katiba yetu, article 1 inasema ya kwamba sovereignty belongs to the people. So akasema tutumie hiyo article ili tuendeshe nchi mbele. Akasema ya kwamba kila mtu mjitokeze, tujadiliane, let's have a national conversation. Alisema ama hakusema? Si alisema tuwe na national dialogue kama Wakenya, tuone post Ruto itakuwa namna gani? What was the response? Watu wakamwambia sisi hatutaki kuzungumza. Didn't Kenyans say that? Si walisema hawataki kuzungumza? Sasa kama watu hawataki kuzungumza juu ya future ya nchi, alafu mnaona giza hapo mbele, and you are an elder, we ni kiongozi, we si mtoto ya kucheza cheza, ungechukua uamuzi gani? Ungechukua uamuzi gani? Tuende nini njia ya Somalia? Tuende njia ya Sudan? Tuende njia ya Tunisia? Ndio akasema ya kwamba kama Wakenya hawana nia ya kuzungumza, ya kujadiliana mambo ya nchi, afadhali tu stabilize nchi tukiendelea. So nani alimsaliti mwingine? Mi nasema ni nyinyi. Semeni ni sisi. So please, lazima tutofautishe mambo ya nchi na mambo ya watu binafsi. This country is bigger than Ruto, is bigger than Raila Odinga, is bigger than me, is bigger than you collectively. Kwa kuwa hatuna Kenya ingine. Na umesikia akirudia na kurudia na kurudia ya kusema ya kwamba mimi sijaingia serikali. I'm just stabilizing the nation. Na hivyo ndivyo hali ilivyo. Mnaweza kusema ya kwamba oh, kuna cheo imetokea hapo and so on. Kwani nyi watu wa Hamisi si wa Kenya? So inclusivity is a principle in our constitution. Kwa hivyo akimwambia Ruto usiangalie tu mlima na bonde la ufa. So mimi nawasihi tafadhali muangalie nchi ya Kenya. Ya mwisho imeelezwa hapa, Shem alikuwa katika jeshi la wokovu na pia alikuwa katika jeshi la ODM. So wanajeshi huwa wanasindikizwa na 21 gun salute. So I just want to give Shem 21 gun salute ambao ni kusema ODM mara tatu. Mnasema tuko tayari. ODM! Nafikiria hiyo ni ile ndume ambayo ulileta inaonekana hawa watu wanahitaji sasa. Yeah. So I am ODM. ODM. ODM.